Unajua kila siku tunalalamika tukisema kwamba wafanyaji kazi ndani ya Waarabuni hawalipwi, wafanyaji kazi ambao wametoka Kenya wameenda nje ya nchi wanalipwa pesa kidogo, some of them mpaka wanagoma, wanahangaika huku na huku, lakini saa hii imetutokea nchini kwetu kwenye kaunti ambayo ni maarufu, kwenye kaunti ambayo inapaswa ikuwe kama kioo cha jamii kwengine. So ladies and gentlemen, unajua tulidhani kama hino shida ya Kenya ama hino shida ambayo inaletwa na governorship ya Kenya inapatikana kwenye ile national government peke yake, ambapo kila siku sahii tumekuwa watu wa kulalamikia Ruto, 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 mpaka tukafika wakati tunasema Ruto must go, na hino yote imeletwa kwa sababu ya kwamba ule uongozi wake umeonekana ni uongozi ambao hauko imara na ni uongozi ambao watu wengi, especially wale ambao hata wenyewe wanafanya kazi ndani ya serikali vile vile walikuwa wanalalamika kwa kisa na maana, wanafanywa vituko ambavyo wenyewe hawavielewi. Sasa leo nataka tufungue hili kaburi ambalo lilizikwa zamani takriban miezi 13, ambapo kuna hawa watu ambao wanafanyia kazi Mung'aro au wanafanyia kazi kaunti ya Kilifi, especially side. Nafikiri watu wengi wanajua Kilifi imetoka side gani. This is in coast region. Kilifi I think it's 003 if I'm not wrong. Fine. So bana, kuna hino story ambayo inaendelea mpaka sasa ambayo watu wengi wamejaribu kuiangazia, lakini national televisions ama national zile taarifa ama vile vyombo vya habari vikuu nchini wamevinyamazia, sijui kwa sababu ya uoga ama was it, but kuna kitu ambayo inaendelea ambapo wafanyaji kazi wa Kilifi County wale ma casual workers mpaka saa hii mwezi wa 13 waelekea hawajalipwa mshahara. Yes, sijakosea. 13 month gone down, bado mshahara haujatokezea na mpaka sasa tunavyoongelea malalamishi yamekuwa mengi. So there's someone I met the other day ambapo alikuja akanielezea hivi, alikuwa hayuko tayari, ni mwanamke fulani hivi ambaye hayuko tayari tumtaje jina kwa sasa, lakini akaniletea malalamishi yake ambapo hakuwa peke yake, vile vile pia alikuwa na group la wenzake. I really tried as much as possible niwalete kwenye show ili at least waongee vile ambao wanataka kuongea, lakini walikuwa kama na kauoga fulani vile, in a way walikuwa wanasema sura zao ama nyuso zao zikisha kuja onekana kwa screen itakuwa balaa next time. So kuna kitu ambacho nataka kuongelea. Kuna ile story ya ugatuzi ambayo tunajua. Tunajua wazi kabisa hii story yote ya governorship ama kuletwa hizi ama constituencies ambazo tulikuwa ziko sasa hivi, tuna hii Kwale, kuna Kilifi County, kuna Nairobi County, hizo zote hizo name them, ilikuwa inaletwa kwa sababu ya kwamba mwananchi apate ile huduma ambayo ni bora na ya haraka na ya pale pale ambapo atakuwa yuko, of which ikakuwa introduced. Ndio maana tukakuwa na magavana ndani ya Kenya nzima, nitasema ambao ni kila county iko na governor, of which Kenya tuko na almost 47 plus if I'm not wrong, ambapo wenyewe walikuwa wanasema either zipunguzwe ama ziongezwe kwa sababu ile pesa ambayo inakuwa divided. Na nitakumbusha kwamba hizi kaunti zote kuna pesa fulani ambayo kaunti inaingiza baada ya muda fulani ambapo inatoka kwenye national government. Kwa sababu gani? Bajeti yake iko ya kwamba hiyo kaunti ipelekewe pesa na kaunti hizi zinapelekewa hizo pesa, na the same thing ni kwamba hawa wafanyaji kazi ambao wanafanya kazi kwenye hizi kaunti wanafanya vitu ambavyo ni vya maana na wanafanya vitu ambavyo wanashughulikia watu kwenye zile kaunti. Sasa niambie kama kuna almost tukisema I've been given a number here that is almost over 300 plus people ambao wanafanya kazi kwenye kaunti ya Kilifi mpaka sasa tunavyoangazia ino habari hawajalipwa mishahara wao. Nitakwambia kwamba hawa ni watu ambao wana mabibi, wengine mabwana, na the same people hawa ujue wako na hata nyumba wamerent na some of the houses ujue zinaongo ziko ni wale wale watu wa kaunti wana charge na government ambao wana charge. They need to pay rent, they need to take their kids to school, wanafaa wajiendeleze wao wenyewe kimaisha, na kila asubuhi wanafaa warauke waende kwa ofisi kuhudumia mwananchi wa ile kaunti, lakini wakishatarajia mwisho wa mwezi wapate zile pesa ambazo ni kama haki yao, kwa sababu wametumia jasho lao, mpaka sasa hii hawajalipwa mshahara. Nataka nikwambie hiyo ni almost a year plus a month mtu hawajalipwa mshahara. Just wewe vaa viatu vya mtu kama huyu alafu niambie. Of course I don't think if it's a good thing. I think you guys, kama kuna mtu yote ambaye atauonana na hiyo video, basi let's try as much as possible tujaribu kushare hino video, you try to share it mpaka imfikie yule ambaye ni muhusika, ili hizi habari ama hizi story zote zizikwe kwenye kaburi sahau, kwa sababu kuna huyu jamaa ambaye ni chairperson pia vile vile wa Kilifi County ambaye anajiita Albert Muturi. Albert Muturi nimeelezewa kila kitu. This guy amefuatwa mara kwa mara, amefuatwa mara kwa mara kuelezewa ino story, na mpaka wa vijana wamejitahidi kuenda mpaka kotini ili uende wakasaidike ama koti iwasaidie, lakini koti ilipotoa oda ya kwamba the government of Kilifi County ijitahidi ili iwaendelee kuwalipa hawa watu from now, yani iendelee kuwalipa ile pesa ambayo iko once wakijaribu kusettle zile shida ama wakijaribu Kusettle yale madeni ya kule nyuma, lakini serikali ya Kilifi County imenyamazia, imeenda zip na hakuna kitu ama hakuna mtu yoyote ambaye anajaribu kuongoza ama kuwapa mwongozo maalum wa watu. So mpaka saa hii wengine wanafanya kazi, wengine wamestop, wengine wanajiuliza niende ama nisiende, mwingine anaenda leo, kesho anakosa, na anayeumia hapo ni nani? Ni mwananchi wa kawaida, ni mwananchi wa chini ambaye kila siku yeye anatoa ushuru akitarajia kwamba atapata zile service zake ambazo anahitajika ama ndio anapaswa kuzipata, lakini hazipati. Mimi sijasema that Mung'aro must go ama someone has to come, but my point is kutafutwe njia ili hawa watu ambao wanalalamika waweze kushua, yani waweze kusaidiwa because we do say that kwa KG Chipande YouTube channel we are going to base in Africa, na kitu chochote ambacho kitatokea ambacho kitakuwa kama malalamishi ya human right, because this is just like a human. Hakuna venye unaweza mfanyaji kazi anaweza fanya kazi kwa miezi 13 haujamlipa mshahara wake, alafu unatarajia kwamba yeye awezi kujiendeleza kimaisha. No way, haiwezekani. Na kitu ambacho kinaniuma zaidi ni kwamba those people from Kilifi County huko automatically they do all whatever they are doing, na wanalipa ile pesa ambao wanapaswa walipe kwenye serikali yao, ambapo wanajua kabisa ule ni ushuru, ili wafanyiwe kazi ama wafanyiwe huduma, wapate zile huduma ambazo wanapaswa kuzipata each and every day. Alafu unapata yule ambaye anapaswa kutoa hizo huduma halipi ile pesa ambayo itamfanya afanye zile huduma. Do you think they are going to work? No way. Nani ambaye ataumia? Mwananchi ambaye yuko kwenye grass. So what is it supposed to be done? What are you supposed to do? Ni uchukue hino video sahii uisambaze kila mahali, ili tuone haki ya hawa watu ambao wanadai pesa zao takriban ya miezi 13 wapewe haki zao. Unajua kila siku tunalalamika tukisema kwamba wafanyaji kazi ndani ya Waarabuni hawalipwi, wafanyaji kazi ambao wametoka Kenya wameenda nje ya nchi wanalipwa pesa kidogo, some of them mpaka wanagoma, wanahangaika huku na huku, lakini saa hii imetutokea nchini kwetu kwenye kaunti ambayo ni maarufu, kwenye kaunti ambayo inapaswa ikuwe kama kioo cha jamii kwengine. Sasa tunakuja kesho, tunakuja tunaambiwa kwamba the performing government ama the performing county government ni hii na hii na hii, lakini ukianza kuangalia chini ya maji unapata kuna watu ambao wamekaa na maarrears ya mishahara hawalipwi, wenyewe wale kwenye ile kaunti pia wanalalamika. So itafika time mpaka itakuja sasa itakuonekana kama ile story ya governorship, story sijui ya counties nini na nini sijui sau itolewe, afadhali ibaki tu ile ile ya mwanzo, ili tujue watu wanafanya kazi kwenye districts, at least they are going to be paid, kwa sababu that time hakukuwa na cases nyingi, kwa sababu watu walikuwa wanategemea pesa kutoka kwenye nini, national government. Ilikuwa ni tinta kwenye ATM unapata pesa yako, lakini sasa hii watu ambao walikuwa wanatarajiwa wapate pesa wamekabiwa, na kwa sababu wamekataa kutoa ama kupaza sauti, mimi kama KG Chipande hapa nimeona nipaze sauti, na wewe ambaye ni mtazamaji uweze kunisaidia kusambaza hino video ili wapate haki zao ile ambao wanastahili. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Till next time, guys, thanks for watching.